السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار، آمين. أيها السادة الأعزاء، enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala. Jambo la kwanza kabla ya kuendelea na chochote katika darasa zetu, na kuhusieni juu ya jambo la kumheshimu huyu muumba aliyeumba viumbe wake binadamu kwa lengo moja tu la kumwabudia yeye, na kuhusieni kumcha huyo, wasia ambao nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Kabla ya darasa yetu hii, amesimama ndugu yetu katika imani akaelezea mporomoko wa watoto wetu na vijana wetu siwa bimaana akhlaki zao, tabia zao zimeharibika, zinakwenda kinyume kabisa kabisa na taratibu za Kiislamu. Na ukipitia mitandao, basi wako baadhi yao ambao wamezuia hata baadhi ya vitabu vya English language kwamba visisomeshwe mashuleni, baadhi ya vitabu fulani. Kwa sababu gani? Wamegundua kwamba vitabu hivi hata kama vinasomeshwa mashuleni vinaondoa akhlaq za vijana waliposema wa Kitanzania. Hata wao wameona hivyo, lakini dini yetu, kitabu chetu kinatuambia ya kwamba walan tarda anka alyahud wala nasara, hawatakurudhia Muhammad mayahudi na manasara wakusaidie, watawajengea barabara, watawajengea mahospital, watawaletea misaada kila aina, bali wakati mwingine mpaka msaada wa madawa yanatoka bure.
Na bila kufanya uchunguzi madawa haya wameyatengeneza kwa vitu gani? Basi hapa bana, lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate Muhammadi na wafuasi wako zile tabia zao na desturi zao na akhlaqi zao na mwenendo wao vile vile maisha yao, mpaka utakapokubali kufuata kwamba sasa Waislamu tumekwisha waangusha, hapo ndipo watakaporidhika na jambo hilo. Na ndio maana Waislamu wakapikwa sumu mbaya sana kwamba wao ni magaidi, na wakati mwingine inaweza ikatokea dharuba kubwa kupigwa nchi ya Kiislamu makombora makubwa makubwa, watu wakafikiri kwa fikra zao kwamba lile ni tetemeko la ardhi, lile ni wimbi pengine la tsunami, lakini kumbe maadui wametupa silaha maalum, imekwenda baharini ikaibua wimbi, wimbi lile likasukuma katika mitaa ya binadamu, au wakarusha silaha, silaha hizi ziwe zinachua vijiji wanavyokaa Waislamu wenyewe watahisi kwamba hili ni tetemeko la ardhi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, na nyinyi Waislamu andaeni mbinu hawa kuwapiga vita kwamba ukafiri usije juu. Basi kwa hakika lan tarda anka alyahudu wala nasara, kabisa kabisa hawatakufurahia Mayahudi na Manasara. Kwa kila mtu asokubali maagizo ya Mwenyezi Mungu hatakukubalia uende vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka, si kitu rahisi. Uachilie mbali Mayahudi, uachilie mbali Manasara, uachilie mbali Wakristo wengine, njo katika gurupu la Waislamu ambao hawataki dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Mnagombana ndani ya nyumba, unamwambia kwamba haya mambo Mwenyezi Mungu amekataza hivyo, lakini kwa hakika mnakuwa mgomvi, na kama umekodi anaweza akakufukuzia nyumba kabisa kabisa, akakutulia mbalini. Kwa sababu gani? Umemkumbusha jambo kuhusu yeye na Mola wake, kheri yake mwenyewe. Basi usidhani kwamba hivi vita vinapikwa kwa namna gani. Maana yake ndi hii kwamba Waislamu waachane na Uislamu wao. Likizungumzwa jambo la kuporomoka kwa maadili, wenye kuporomosha maadili ni kina nani? Usije ukadhani ni John hivyo, wala usije ukadhani ni Myahudi. Mwenye kuporomosha maadili ya watoto wa Kiislamu ni Muislamu mwenyewe asojielewa. Idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana biashara za ubabaishaji, uachilie mbali Mayahudi Manasara, usende huko, njo katika biashara za Waislamu. Alladhina yaquluna rabbuna Allahu, Waislamu wanaosema kwamba sisi Mola wetu ni Allahu, njo katika biashara zao uone. Sasa maelekezo ya dini yanatuambia mtakapouziana biashara za namna hiyo, wa akhadtum biadhnabil baqar, na mkashughulika na mifugo yenu, mkashughulika na mali zenu, mkashughulika na mambo yenu ya kidunia. Waraditum bizar'i, na mkaridhika na vipando vyenu mnavyovipanda, makonde yenu, maana makonde yenu yanayozalisha mali nyingi, wengine wana mipunga, wengine wana nini, hakuna chengine ambacho anashughulikia zaidi ya hicho. Wataraktumul jihada, Na mukaacha jambo la kuishughulikia dini ya Mwenyezi Mungu, kuanzia kusomeshwa wanaoisoma, hata kwenda zako darasani kumsaidia yule ambaye anashughulikia dini hiyo, pia nayo ni katika kushughulika na jihadi. Sasa jambo hili litakapokosekana kwa binadamu hawalitakiwi. Wengi katika Waislamu hawalitaki kabisa jambo hili. Watu wameshughulika na mifugo yako, mali zao, mtu ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, yeye baadaye awe nani, awe na choo kizuri, basi. Wataraktumul jihada, na mkaacha jambo la kushughulikia dini. Na ndio maana mipango inapangwa au imepangwa mpaka masomo ya dini kuondoshwa mashuleni. Basi na Waislamu wanaletewa mambo haya wanakubali. Basi mtakapoliacha jambo hilo la kushughulika na dini ya Mwenyezi Mungu, chombo ambacho Mwenyezi Mungu amekitoa mbinguni akampa Jibril, Jibril akifikishe kwa Muhammad kwa heshima na taadhima, bila ya kupatikana shetani yoyote ambaye labda anaweza kuingiza chake. Utaratibu wa Uislamu, utaratibu wa kibinadamu utakaomle mwanadamu umeonekana hauna thamani, na yule atakayekuwa nao anaonekana kwamba huyu ni gaidi, huyu ni adui, huyu hataki maendeleo. Basi mtakapoliacha jambo hilo la kushughulika na dini ya Mwenyezi Mungu, sallatallahu, maamuzi yaliyopo ni kwamba Mwenyezi Mungu atasilitishia adhulla, udhalilifu, la yanzuha, wala haiwezekani, hawezi kabisa kabisa Mwenyezi Mungu akauondoa udhalili. Udhalili ni nini? Kwanza ni mporomoko wa maadili ya Kiislamu, kutoweka, watu kuingiliana kama wanyama, binadamu kutembea kama mnyama, binadamu kula kama mnyama, binadamu kulala kama gomba. Huo ndio udhalili. Basi sallatallahu alaikum dhulla la yanzi'uha, na wala nyinyi hamtakuwa na nguvu yoyote kabisa kabisa kuweza kupambana na makafiri yoyote, mtakuwa hamnayo, mtakuwa ni wanyonge. Basi udhalili huo Mwenyezi Mungu hauondoi, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka pale mtakapokubali kukaa kitako mkarudi kwenye taratibu zenu alizowapa Allahu rafi'u samaa. Mkisema kwamba sisi Mola wetu tumekosea, sasa tunakuelekea wewe, tunatubu, ihdina sirata. Kwa hivyo kwa kuwa tunatubu, tuelekeze kwenye njia almustaqima, njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao Mwenyezi Mungu kwa hakika umeneemesha kwao neema kubwa, kuwapa na utambuzi wa kukutambua wewe. Ghairi almaghdubi, wala Mwenyezi Mungu usituelekeze kwenye njia ya wale ambao fikra zetu, mawazo yetu, vitendo vyetu, tamaa zetu, usituelekeze kwenye njia ya wale ambao maghdubi alaihim, waliokasirikiwa Mayahudi, wala dhalina, wala Mwenyezi Mungu mawazo yetu, fikra zetu, mwenendo wetu, mwelekeo wetu usiuelekeze, tamaa zetu, akili zetu usizielekeze kwa watu wanaotaka kupotea kwa makusudi, Mayahudi na Manasara. Sasa sisi, sababu ya kwanza kuporomoka mambo hayo ni kwamba tunawaangalia sana hawa ambao ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Tunawaangalia sana wao wana nini? Wazungu wamepiga hatua sana ya kimaendeleo kwa upande wa maisha, yaani Muislamu anaishi kizungu vile, wala mtoto wake hamgombi. Mtoto wake atafungua miziki mle ndani, mtoto wake anaangalia picha za uchi, baba mtu yupo anaangalia yale mambo, na wakati mwingine ndo baba mtu anaangusha vicheko kwa sababu wameona kitu cha ajabu ndani ya mtandao, wameona uchi pale pale, baba mtu, mtoto mtu wanaangusha kicheko. Enyi ndugu Waislamu, udhalilifu tuliokuwa nao huu usiukadhani kwamba Mwenyezi Mungu atauondoa.
Mpaka tutakapokubali kurudi kwake yeye, kurudi kwenye dini, kufuata maelekezo aliyotuletea sisi. Mayahudi wameona kwamba Waislamu watakapopata wao ushindi wana nguvu. Niogopa sana kwa sababu Muislamu kwa hakika ni hatari. Kuna nguvu maalum ambayo inatoka kwa Allah, hiyo ndo sehemu yake, anakuwa haogopi kufa. Enyi ndugu Waislamu, sababu ya mambo hayo kwa hakika a'radna, tumedharau sisi kwa hakika, ma taraka Allahu lana, yale Mwenyezi Mungu alotuachia, yale alotuletea mjumbe Mwenyezi Mungu tumeyadharau. Na kwa kuwa tumeyadharau, Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye adhabu hizi tulizokuwa nazo. Lam yakum inna Allaha lam yakum mughayyiran ni'ma, Mwenyezi Mungu hawezi kabisa kabisa, hakuna mwenye kuondoa neema ya imani, ya dini, ya Uislamu, neema yoyote unayojua wewe ambayo ameaneemesha viumbe wake, hata yughayyiru, mpaka wenyewe watakapobadilisha ma bianfusihim, yale yaliyoko kwenye nafsi zao. Akishabadilisha mtu mwelekeo wake wa dini, basi Mwenyezi Mungu anaondoa mambo yake kabisa kabisa. Hali ya dini Mwenyezi Mungu anafuta, anapeleka katika maeneo mengine. Ndio maana rajulul almaniyu, kijana mmoja wa Kijerumani kijana mmoja wa Kimisri alipokwenda Ujerumani kuchukua masomo zaidi, akaulizwa na daktari wa Kijerumani, anamuuliza hebu habari ya Misri ikoje huko kwenu, watu wakoje? Kijana wa Kiislamu akajibu akasema, akharana alislamu, Uislamu ndio uliotuchelewesha maendeleo, hatuna maendeleo, ni Uislamu bwana, afadhali huko kwenu huku. Mtu akisema atembee na mwanamke anatembea naye bure, akisema kwamba atembee na mtoto wa watu haulizwi wala hajadiliwi. Huku kwenu mmeendelea sana huku, ama kwetu Misri, ama kwa hakika tumebana sana, na kilichotubana mpaka tusifiki katika maendeleo na Uislamu. Kwa hakika daktari wa Kijerumani akamshangaa sana Muislamu huyu alo ukubali Uislamu, anatamka maneno haya, akamwambia atasmahu li, hivi unaweza kunistamilia liziyarati, tuondoke mimi na wewe twende tukaitembelee ihda mustashfayati, moja katika hospitali kubwa sana. Basi akamwambia twenzetu, hakuna shida, hakuna tatizo. Kuingia katika hospital, akampeleka sehemu za maabara zote. Kufika mle ndani, anakuta maandishi yameandikwa kwa Kijerumani, Kiarabu na Kiingereza. Yameandikaje? Ma mala ibnu adama wiyaan sharran min batnihi, hajapatapo kujaza mwanadamu vibaya chombo, hajapatapo kujaza chombo vibaya kuliko pale alipolitia tumbo lake chakula bila kiasi. Ama hapo amejaza chombo kimoja vibaya sana. Kijana wa Kiislamu anaambiwa soma mwenyewe maandishi hayo. Akasema kwa hakika maneno haya ninayajua na mmeyahifadhi nikiwa niko Azhar, na ninayajua mpokezi wake ni nani na alotamka ni nani. Haya ametamka mtume wetu Muhammad. Hadha nabiyuna, huyu alotamka hivi ni mtume wetu. Basi akamuuliza, alaisa nabiyukum hadha, hivi hakuwa nabii wenu huyu? Huwa alladhi jaa bilislami, ndo yule ambaye alokuja na Uislamu mpaka unafika kusema kwamba Uislamu umekuchelewesheni, mmekuwa ni mmechelewa kupiga maendeleo. Huyo sio mtume wenu alotamka hivi? Wakati madaktari wote wanamwangalia Nabii Muhammad katika udaktari wao.
Akasema hadha nabiyuna, huyu ndiye mtume wetu aliotuletea Uislamu huu. Akamwambia fakaifa, basi inakuwaje leo kusema kwamba akharaka alislamu, kwamba Uislamu umeachelewesha, wa nabiyukum, na mtume wenu huyu, huwa alladhi jaa bilislami, ndo alokuja na Uislamu. Vipi sasa kwamba Uislamu umewachelewesha? Kisha akatamka maneno Mjerumani kumwambia Muislamu, akamwambiaje? Akasema yusifuni, inanisikitisha mimi, an yakuna ruhu lislami, kuwa roho ya Uislamu fi biladina, iko katika miji yetu, wa jasadul islami, na kiwiliwili kilichokuwa kitupu kama mgomba, kama gogo la mnazi, kitupu kabisa, fi biladikum, ndo limo katika miji yenu. Ruhu, ile roho ya Uislamu iko katika miji yetu, na lile bopuru tupu kabisa, hamna jambo, ndo limo katika miji yenu. Ama hili kwa hakika linanisikitisha sana. Udu ila lislami, akaambia rejeeni katika Uislamu. Uislamu ni kitu kikubwa. Sasa kilichosababisha watu waingie katika mashaka haya ni kwamba mioyo yetu wengi katika Waislamu hatujaukubali Uislamu hasa. Tunaangalia maisha yetu zaidi kuliko hata dini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kawaida yake, ukishadharau maneno yake, yasluk adhaban saada, anakupeleka kwenye adhabu zenye kupanda juu, anakuchafulia kizazi chako. Utaona mabalaa, utaona mabalaa ya kupwa na ya kujaa katika ulimwengu huu. Waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu adhaban sa'ada, na kwa yoyote atakayeonyesha dharau kwenye maneno ya Mola wake, basi yeye atampeleka kwenye adhabu zenye kupanda juu. Twendeni katika darasa yetu murajaa. Maadili hayawezi kupatikana kama watu watakuwa wanazungumza midomoni, na wala hayawezi kupatikana kama watu watakuwa wanashughulika na kazi zao tu, mambo ya dini hawana shida nayo. Yani mtu pale anapotamani ndo asikilize Qur'ani kidogo, kisha baadaye akiwa na starehe zake asikilize music. Hayo mambo kwa hakika hayaendani. Tayib, katika darasa iliyopita tulisema tukutokana na maneno yalivyokuwa ya ndani katika kitabu hichi, turejee darasa ya udhu. Sheikh Shaukani anasema yajibu ala kulli mukallafin, ni lazima kwa kila ambaye amelazimika na sheria hii, yani yeye ashafikiria umri wa kubale, umri wa kupewa majukumu sasa ya kuweza kuilea nafsi yake binafsi, halafu pale ambapo atapata mama watoto awe na uwezo wa kumlea yeye, hatomlea kwa magazeti, anamlea kwa roho, nguvu maalum ambaye inatoka mbinguni, ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akiwa na hiyo mtu ana uwezo wa kuilea nafsi yake na kuwalea watoto wake na kuilea jamii kiujumla. Kwa hivyo mtu huyu kwake yajibu ala kulli mukallafin, ni lazima kwa kila mtu ambaye tayari ashakuwa na taratibu za kijitu kizima, an yusammia, amtaji Allah idha dhakara, wakati atakapokumbuka pale anapoanza kutia udhu, lazima amtaje Mola wake akilikumbuka jambo hilo. Asikae tu akavamia tu mambo ya ibada ikawa hajui kabisa kabisa kinachofanywa. Wayatamadmada, na pia Asukutue, aingize maji mdomoni, halafu asukutue vizuri, ayateme. Wayastanshika, na pia avute maji puani, halafu ayatoe maji hayo. Thumma yaghsilu jamia wajhihi, ikisha akoshe uso wake wote, na uso kutoka kwenye sikio mpaka kwenye sikio, ardan, upana, na kutoka hapa mpaka kwenye kidevu huku urefu huo ndo uso, yani jamia wajhihi, aoshe kwa hakika uso wake wote. Thumma, kisha baada ya hapo, yadaihi, akoshe mtu mikono yake miwili, maa mirfaqaihi, pamoja na mirfaqi zote mbili anatakiwa mtu azikoshe. Thumma yamsahu ra'sahu, ikisha apanguse mtu kichwa chake, maa udhnaihi, pamoja na masikio yake mawili. Na tukaeleza namna ya kupangusa kichwa hicho, yakunu marratan, kichwa kinapanguswa mara moja tu kwa kutumia mtu mikono yake miwili. Wayujzi'u mashu ba'dihi, na pia vile vile inafaa kufuta kupangusa baadhi ya kichwa. Wal mashu ala al-amamati, na pia kupangusa juu ya kilemba iwapo kitavaliwa kilemba hicho kiko barabara, kimeenea kichwa chote, halafu kimekaza, mtu anaona tabu kukivua kilemba hicho, basi atapangusa juu ya kilemba tu. Badalan an yamsaha min ar-ra'si, badala kupangusa kwenye kichwa atapangusa kwenye kilemba ambacho amekivaa. Thumma, akishatoka katika hatua hiyo, yaghsilu rijlaihi ma'a alka'baini, ataosha mtu miguu yake pamoja na ka'b mbili. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wallahu subhanahu, ameeleza maneno katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala takhallafa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume kuna baadhi ya wakati tulikuwa safarini ikawa hatumuoni. Fi safaratin safarnaha, katika safari ambayo sisi tumesafiri. Faadrakna, tukamkutia mtume huyo, na huku tukiwa tumefikwa na tumechoshwa na swala, tumefikwa na tabu, tumefikwa na hali ngumu sana. Wakati sisi tunatia udhu, ja'alna namsahu ila rijlaini ila rijlina, tukawa sisi tunapangusa, tunakosha miguu yetu, tunapangusa kwenye miguu yetu tukiwa tumevaa hofu. Fanada, tunapangusa miguu yetu, tunatia maji. Fanada bi'ala sautihi, mjumbe Mwenyezi Mungu akatoa tangazo kwa sauti yake ya hali ya juu, akasemaje? Wailul lilaqabi minan nari, ole wao, maangamio yaliyoje kwa watu ambao hawaenezi maji katika viungo vyao vya miguu. Hawa watu kwa hakika ni ole wao, yani adhabu iwe kwao. Maneno hayo ameyatamka marrataini, ameyatamka mara mbili au thalathan. Hii au ni shaku rawi, mpokezi alikuwa na wasiwasi, amesema mtume mara mbili jambo hilo au amesema mara tatu. Hii kwa hakika ni kauli ambaye amepokea maneno hayo, liannahu Kwa nini Mtume awakemea namna hiyo? Kwa sababu yeye raahum sallallahu alayhi wasallam, aliwaona fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake, aqaban lam yaghsiluha, ameona kuna baadhi ya viungo hawajavikosha. Kwa hivyo sijakadhani mtu anafanya tu mambo, anatia udhu tu bila ya kuwepo taratibu maalum. Lazima kila kiungo kipate kile ambacho umetakiwa kipate maji. Basi thumma yaghsilu rijlaihi, akoshe mtu vizuri miguu yake miwili, ma'al ka'baini, pamoja na kaa mbili. Wakati mwingine unamwona mtu anatia udhu, mguu kuna baadhi ya viungo bado havijapata kabisa, vifundo vya miguu kuna kimoja bado hakikupata maji. Mtu yuko haraka sana, na mtu hatilii umuhimu mambo ya dini, anakuja akinama akiinuka tu. Mtu aina kama hii, hata umkataze jambo la sheria dini kwamba yeye anafanya sivyo, anakasirika kwa sababu hakuweka mbele mambo ya dini. Kwa hivyo yasilu rijlaihi, akoshe mtu miguu yake miwili, ma'al ka'baini, pamoja na kaa mbili. Walahu almashu ala alkhuffaini, na pia inamsaikia yeye kupangusa, hakuna tatizo lolote atakapokuwa amevaa khufu mbili, wakati amezivaa zikiwa ziko ako yuko tahara, ametia udhu wake kamili, ulipokuja kutoka udhu wake, basi lahu almashu ala alkhuffaini, hana haja tena ya kuzivua, anapangusa tu kwenye khufu hizo. Wala yakunu wudua shar'iyan, wala udhu hauwezi ukawa ni wa kisheria vile alivyotakiwa mtu atie, illa biniyati, isipokuwa kwa makusudio maalum, kwamba mimi ninatia huu udhu huu na jambo maalum ambalo ninataka kulifanya mimi. Listibahati as-salati, kwa ajili ya nia hiyo kuhalalisha hilo jambo la ibada ya swala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama, Mtume yeye amesema, man tawaddaa, yoyote katika Waislamu ambaye atatia udhu, nahwa wudui hadha, mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, ikisha kasali rakaa mbili, la yuhadithu fihima, rakaa mbili, katika rakaa mbili hizo asizungumze kabisa kabisa, nafsahu, asizungumze nafsi yake kwenye nafsi mbili hizo. Maana yake ni kwamba asifikirie tena mambo ya nje huko, asifikirie mimi sina chumvi, asifikirie biashara yangu itatoka saa ngapi na ilhali ya kuwa nimefunga sasa hivi wateja wanaingia, asifikirie mambo hayo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mtu makosa yake yote yaliyotangulia, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kumfutia. Haya ni maneno ambayo ameyatamka Muhammad na muttafaqun alayhi, yamekubaliwa na wanawachuoni wa hadithi Bukhari na Muslim wameyakubali maneno haya kutokana na njia zake zote kwamba haya ni sahihi, baada ya kufuatiliwa mtu mmoja mmoja, baada ya kufuatiliwa kwamba huyu tabia zake zikoje, huyu sio muongo, huyu ni thiqatun, huyu ni mkweli, huyu ni taqiyun. Kwa hakika maneno haya muttafaqun alayhi yamekubalika kwa njia zote kutokana upande wa matni na hata ile silsila ya wale wapokezi, zile daraja kutoka kwa huyu, kutoka kwa sahaba kuja kwa tabi'in mpaka tabaka 12 ya wapokezi wa hadithi wamekubali kwamba maneno haya ni sahihi, muttafaqun alayhi, yamekubalika. Mtu kutia udhu akasali rakaa mbili akamsujudia Mola wake, haya mambo kwa hakika vitu kama hivi Basi tunashindwa. Yuko mtu tayari kwenda kukaa kwenye kera, yuko tayari kwenda kuangalia football, anatoka mle ndani, mauti yanamchukua, gari linamgonga kwa hakika, anashindwa kuswali rakaa mbili angalau kusamehewa makosa yake yaliyotangulia. Wa an Uthman ibn Affan, wa an Uthman ibn Affan, na kutoka kwa Uthman ibn Affan na yeye qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema man tawaddaa. Hapa sikiliza makini, kuwa makini sana. Yoyote ambaye atatia udhu, Mtume kasema fa ahsana alwudua, ule udhu wake akaufanya vizuri. Ahsana maana yake ni vipi? Maana yake amefuata zile taratibu ambazo ameelekezwa na mtume wake. Mtu anapotaka kutia udhu anaanza hatua hii na anapita kwa njia hii, hapita kwa njia ambazo anawaangalia watu wanapotia udhu. Ameenda kulinganiwa kaswali, ya hakusoma, ameingia tu katika ibada ya kuswali bila ya kufuatilia mambo ya kusoma. Mtu anapotia udhu, anapotaka kuingia katika jambo hili, kuna taratibu gani? Unakuta mtu anaharibu, anakoroga. Man tawaddaa, yoyote ambaye ametia udhu, fa ahsana alwudua, akaufanya vizuri ule udhu wake, na kitendo hakitokuwa ahsan, hakitokuwa chema mpaka ndani yake kuwa na mafunzo ya Mtume. Mtume kakuelekeza uutie udhu namna hii. Akifanya hivyo mtu, kharajat khatayahu, hutoka makosa yake, huporomoka makosa yake yakatoka, min jasadihi, kutoka katika mwili wake. Hakubali tena kwenda kubabaishwa kwamba njoo huku uje usomee dua, dua hiyo ukitoka hapa unasamehewa makosa yako yote, unakuwa mweupe. Akitia udhu tu mtu hakubali tena baada ya kupata mafunzo hayo. Kharajat khatayahu, yanatoka makosa yake, min jasadihi, kutoka kwenye kiwiliwili chake, hatta takhruja min tahti adfarihi, mpaka makosa hayo yanatoka chini ya kucha zake za miguu, yanatoka kabisa kabisa, inakwenda zake. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Basi la yakunu alwudhu'a shar'iyyan, udhu hautokuwa kisheria, illa binniya, isipokuwa kwa makusudio maalum, listibahati sala, kwa ajili ya kuhalalisha ibada nzima ya swala. Tayeb. Mlango mwingine, wayustahabu, na panapendezeshwa, atathlithu, mtu kutia udhu kwenye viungo vyake, mikono, mdomo, uso. Atathlithu, kufanya mara tatu tatu. Wajibu ni maratan, ama ile ambayo ya lazima mtu kutia udhu mara moja moja tu katika kila kiungo. Lakini yustahabu, panapendezeshwa atathlithu, kufanya mara tatu, fi ghairi rasi, lakini mara tatu huku si kichwani. Kichwani kwa hakika ni mara moja tu, kama alivyoeleza wanachuoni hivyo. Wa italatu alghurrati, na kurefusha ule udhu wake katika viungo vyake ambavyo ametakiwa kutia udhu. Mathalan, kwenye mkono ametakiwa afikishe hapa, lakini kurefusha hapa hakuna neno. Hiyo ndio italatul ghurra. Ai Maana yake isbaghu alwudu ni kueneza ule udhu katika viungo, unahakikisha kwamba viungo vyote kwa hakika vimekwisha kupata udhu. Arafahu Ibn Qudama, mwanachuoni amelieleza jambo hilo la ghurra Ibn Qudama, faqala alisbaghu, kueneza udhu maana yake ni kwamba an yaumma jami'u al-a'dha'i, ni kuenea viungo vyote kabisa, bilmai, kwa maji ambayo mtu anatawadhia, bihaithu yajri alaiha, kiasi ambacho maji hayo yawe yanapita kwenye viungo hivyo. Falisbaghu bihadha almaana, isbagh kwa maana hii basi itakuwa ni lazima, kwa sababu kama kiungo bado hakijapata, unaingia katika hadithi ya Mtume aliposema wailu lilaqabi, ole wao wale ambao wanaacha baadhi ya viungo hawavitii udhu. Anakuja mtu anaswali, halafu anamsifia mwenzake, nishaswali mimi, kumbe bado viungo vyake havikupata udhu baadhi yake. Kwa hivyo atakiwa mtu awe makini sana katika jambo hili. Anaweza kabisa kabisa mtu kwenda mbele ya Mola wake akiwa ni muflis, ibada zake sizo, amepigwa nazo za uso. Na ndio maana baadhi ya wengi haziwarekebishi, kwa sababu mara nyingi baadhi yao udhu wanaokosa. Haiwezekani kabisa kabisa swala ulioswali isikukataze na maovu. Hili jambo kwa hakika ni mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani. Mwenyewe kashasema inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inamkataza mtu kuingia katika mambo maovu, kuingia katika mambo machafu, kuingia katika mambo maovu. Swala yenyewe atakapoiswali mtu vizuri, hatakuwa na nafasi tena ya kufungua muziki katika nyumba yake, hatakuwa na muda hivyo wa kwenda kukaa kwenye mabao, kwenye kera, kwenye karata. Hatakuwa na muda huo, hatakuwa na muda wa kwenda kukaa kwenye vioo, kwa sababu anaangalia mengine, muda huu haumruhusu. Swala yake imemkataza na mambo hayo, swala yake imemkataza na mambo ya wizi, swala yake imemkataza na uongo, hatosema tena uongo. Swala yake imemkataza na zinaa, swala yake imemkataza na biashara za ubabaishaji, udanganyifu. Basi ukija ukiona swala yako haikukatazi na machafu, haikukatazi na maovu, jitizame udhu pale unapotia kwanza kabisa, unapolianza jambo hilo, udhu wako uko makini. Basi al-isbaghu huwa al-itmamu wal-ikmalu, ni kule kutimiza na kukamilisha katika viungo unavyotia udhu. Kwa hivyo wa italatul ghurra, na kurefusha katika maeneo ya kutia udhu, wa tasjil wa tahjilu. Tahjil manake ghaslu ba'd al-adudi ma'a al-yadi, kuosha baadhi ya viungo. Hizi kwa hakika zinakaribiana maana, kukosha baadhi ya viungo pamoja na mkono na baadhi ya viungo pamoja na mguu, sehemu uliotakiwa kufika ukazidisha kidogo, hiyo ndo at-tahjil, yani ule udhu wako ukaupamba vizuri zaidi. Wa taqdimu siwak, na pia vile vile jambo la kutanguliza mswaki istihbaban, ni jambo kwa hakika limependezeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na wanachuoni. Mtume akasema laula an ashuqa ala ummati, lau sikuonea tabu umati wangu kwamba watakisi tabu, watapata tabu, waone kwamba mzigo gani huu wa sala kila wakati mswaki. Ingelikuwa sio jambo hilo, siogopi kabisa kuja kuona uzito katika jambo hili.
La amartuhum bisiwaki, mimi bana ningeliwaamrisha kila wanapotaka kuingia katika ibada ya sala wapige mswaki kwanza. Lakini Mtume kaona kwa baadhi yao kutakuwa na uzito, na yeye anasema idha amartukum bi amri fa'tuhu mastata'u kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitakapokuamrisheni katika jambo fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni jambo hilo kwa mujibu wa mnavyoweza nyinyi wenyewe. Mtume hajamlazimisha mtu katika mambo ya ibada, na Allah mwenyewe kabisa kasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu katika kutekeleza maagizo yake kwa mujibu wa vile ambavyo nyinyi mnaweza. Usijilazimishe katika jambo ambalo huliwezi katika mambo ya ibada. Basi wa taqdimu siwak, na kutanguliza kabla kuingia katika ibada ya sala, kutanguliza mswaki istihbaban, hilo jambo kwa hakika limependezeshwa. Wa ghaslu yadaini, na kukosha mikono miwili, ila wa ghaslu yadaini, na kukosha mikono miwili ila rusqaini, mpaka katika viungo. Arrusq mafsalu ma baina as-sa'i wal kaffi, kutoka hapa mpaka hapa. Kabla ash-shuru' fi ghasli al-a'dha'i al-mutaqaddim, fi ghasli al-a'dha'i al-mutaqaddima, kabla ya kuanza viungo, kuosha viungo ambavyo vimetangulia kutajwa huko nyuma. Jambo hili la kutia udhu lisionekane kwamba ni jambo jepesi, halina maana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata ukiona jambo limewekewa faida zake, Mtume anasema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, nisiwajulishe jambo ambalo Allah anafuta makosa kwa jambo hilo, wayarfa'u bihi darajat, na ananyanyua mtu, anamnyanyua daraja zake kubwa sana, ile kutia udhu tu. Sasa inapoelezwa taratibu ya kutia udhu kwenye mikono, kwenye miguu, kupangusa kichwa, basi asione kwamba ni jambo la dharau, halina maana. Afuate yale maelekezo ili hizi faida azipate, lazima afuate maelekezo ambayo ameelekezwa na mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema nisiwajulishe katika jambo ambalo Allah anafuta makosa na anampandisha mtu daraja pale anapotia udhu. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba alisema hapana. Qala bala ya Rasulullah. Abu Huraira anasema hapana, mjumbe Allah, tujulishe. Qala isbaghu wudu, mtu kueneza udhu ala makarihi, hasa katika kile kipindi cha karaha, cha tabu, kipindi cha shida, kipindi cha baridi, pengine ni mgonjwa. Basi pale ukitia udhu, hata kama maji yako baridi, wakati mwingine uko baharini, maji yako baridi, swala alfajiri yako baridi sana, kipindi wengine wana tabu kabisa kabisa, na pengine hawaswali kabisa. Unatembea na watu kwa hakika hawaswali bana, swala ambazo kipindi cha baridi, wallahi bana, utaswali peke yako kwenye dau, unaachiwa peke yako ndio unaswali. Hata ukiwaambia twendeni tukaswali, jamani, mwenzetu anaswali huyu, lakini maneno ya mdomoni tu. Basi katika kipindi hicho Allahu anakunyanyua daraja kubwa mno na anakufutia makosa yako. Wa kathrati alkhita ila almasajid, na kufanya wingi kwenda misikitini. Wa intidhari salati ba'da sala, na kusubiri sala baada ya sala nyingine ishasaliwa, mathalan magharibi, ukasubiri ukaja ukasali na isha. Hapa kwa hakika Mwenyezi Mungu anakufutia makosa. Wachilia mbali kupata faida za darasani, ile kukaa tu, basi Mwenyezi Mungu anakufutia makosa na pia vile vile anakupandisha daraja kubwa mno.
Katika namna ya kupangusa kichwani, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yeye masaha rasahu biyadaihi, kwanza alipangusa kichwa chake kwa mikono yake miwili, sio mkono mmoja, mikono miwili, biyadaihi, mikono yake miwili. Fa aqbala bihima, akayaanzia mikono hayo mbele. Wa adbara, halafu akayatoa nyuma, akaleta mbele. Badaa bimuqaddimi rasihi, alianza mbele ya kichwa chake, mwanzo wa kichwa chake. Thumma dhahaba bihima ila qafahu, ikisha Mtume wa Allahu mikono hiyo miwili akaileta kwenye kisogo chake. Thumma raddahuma, ikisha akairejesha mikono hiyo ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka katika maeneo ambayo ameanzia katika maeneo hayo. Huo ndo utaratibu ambao wa kupangusa kichwa alouelezea au alofanya mjumbe Mwenyezi Mungu, wamsahu biruusikum, bimaana maratan wahida. Leo tufikeni hapa insha Allah, tutakuja kuondokea katika nukta hii wa taqdimu siwak istihbaban, halafu tuje wayantaqidu alwudu bima kharaja min alfarjaini, udhu unatenguka kwa kile ambacho kimetoka katika sehemu mbili za siri. Basi tutakuja kuiangalia darasa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tujitahidi kabisa kabisa kufuata sheria yetu. Kile tunachokisoma sio kwamba tunakiacha kwenye makaratasi, lazima tufanyie kazi, tusije tukaingia katika wale ambao lima taquluna ma la taf'alun. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.